Ndugu zangu, na swali nataka niwaulize. Kwa nini viongozi wengi wa Afrika pale wapo madarakani wakiwa wanafanya mambo ya ovyo ovyo na kuiba, huwa hawataki siri zao zitoke nje? Lakini wakishatoka madarakani na hawana uwezo wa kuweza kuchaguliwa tena, wanaanza kutoa siri za wale wenzao wanaotaka kuingia madarakani. Wanaiba, sio viongozi wazuri, yani yale mabaya yote ndio wanayatoa. Na kisha kuwa wanayatoa hayo kwenye mamedia na sehemu zingine zingine, huwa wanategemea sisi raia tufanye nini? Kwa sababu yeye alikuwa madarakani, aliiba na bado ana vile vitu ambavyo aliiba nyumbani kwake. Kwa sababu hana uwezo wa kuchaguliwa tena, anaanza toa siri za wenzake ambao wanajiandaa kuchaguliwa. Na kisha toa hizo siri, sisi kama raia tunafaidika kitu gani kipindi hizo siri zinatoka nje? Kwa nini viongozi wetu wanakuwa na hizo tabia? Pale mdomo wao umejaa, hawezi kutoa siri yoyote ile. Lakini akishatoka madarakani na hana uwezo wa kuchaguliwa tena, ndio utamuona anaongea sana kwenye mamedia na kutoa siri za uongozi wao. Ukiangalia nchi zingine za kuendelea, viongozi wao wanajiuzuru, lakini Afrika si rahisi sana uone viongozi wanajiuzuru, hata kama wanavyofanya sio vizuri. Kwa nini hivyo? Wekeni maoni yenu hapo ili tuweze kujua. Asante sana.